Kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imeisha, leo ni mwezi 30 tunaondoka. Ramadhani inatuacha ndugu zangu Waislamu. Wal umuru bimaqasidihi, na siku zote mambo huwa huangaliwa mwisho wake. Kaifa ana wa anta nakhtimu siyamana, vipi mimi na wewe tunakamilisha ama tunahitimisha funga yetu? Mungu akiangalia mwisho wa saumu yetu, mwisho wa ibada zetu, tunapata natija gani na faida gani, ndugu zangu Waislamu? Ili tupate faida tunayoitarajia, tulie na Mungu kwanza azikubali ibada zetu. Lakini jambo muhimu sana katika mambo yatakayofanya tuzibezibe vilaka vyetu ni ili jambo alilolifaradhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaambiwa na baadhi ya sahaba, faradha Rasulullah Muhammad ibn Abdullah zakata alfitri, amefaradhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zaka ya fitri. Kwa nani? Ala kulli muslimin, amefaradhisha kwa kila Muislamu. Huyo Muislamu hurrin, awe huru au abdin, au awe mtumwa. Huyo Muislamu dhakarin, awe mwanaume au unsa, au mwanamke. Huyo Muislamu kabirin, awe mkubwa au saghirin, au awe mdogo. Sa'an min at-tamri au min al-ashiri, kibaba kimoja cha tende au ngano. Wanawachuoni wakasema kile chakula kinachopendwa zaidi katika mtu. Hikma yake nini? Nakupa mbili ndugu yangu Muislamu, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza, tuhratan lisaimi, iwe takaso, iwe usafisho kwa yule aliyefunga. Tumesema umefunga umesengenya, umefunga umedanganya, viraka viraka vingi unavyo. Zakatul fitri itakwenda kukusafishia saumu yako, itakwenda kukusafishia funga yako ndugu yangu Muislamu. Kwa kuwa zakatul fitri kana kwamba ile nguo ikawa na madoadoa, kisha ukaitia sabuni kuisafisha. Kwa hiyo katika hikma ya zakatul fitri, tuhratan lisaimi, wewe ambaye unasema mimi sina kiraka kwenye funga yangu, kuna mtu wa namna hiyo? Kullu bani adama khata'u wa khairul khata'ina at-tawwabun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu anasema haya maneno, kila mwanadamu ni mkosaji. Man alladhi ma saa qattu wa man dha alladhi lahu alhusna faqat, nani yule ambaye yeye kila siku anakosea? Nani yule ambaye anafanya mema tu anakosa? Lazima una dosari, ili ukasafishe dosari hiyo uende ukatoe zakatul fitri katika ziada ya chakula chako. Lakini hikma nyingine ni tu'matan lilmasakin, ni kwa ajili ya chakula kwa maskini wapate kuliwazika siku ile, isiwe futari yao imekuwa ya taabu, daku yao imekuwa ya taabu mpaka chakula yauma, siku ambayo yaumu yafrahuna nnas, siku ambayo watu wanafurahi, yeye anapata magumu. Ndugu zangu Waislamu, hapana, hii tutoe ili tukawaliwaze ndugu zetu maskini, tukawaliwaze ndugu zetu mafukara. Kama ulikuwa na mama yako namna alivyo vile ukawa unamdharau na kumsukuma sukuma apate tabu, basi hiyo siku kuna watu watampa zakatul fitri ili na yeye afurahie siku hiyo, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ili tukazibe vile viraka na tumalize vizuri funga yetu, inatakiwa tuliekee umuhimu jambo hili la zakatul fitri. Sasa mimi nitawaambia kwanza katika baadhi ya makosa wanaoyafanya wale wenye kutoa zaka. Moja, kuwapa zaka wale wasiostahiki, wale wasiostahili. Leo tunakosa ile hikma kuwa na nguvu, kwa sababu watu wanatoa toa tu. Mtu ana uwezo lakini bado unamjazia, mtu ana kadha bado unamjazia. Tunashindwa kuwatafuta hasa wale ambao wenye kustahiki na kustahili kupewa zakatul fitri. Hebu ndugu yangu Muislamu, kwa khutba hii angalia kwa namna inavyowezekana yule mwenye shida tena wa karibu unayemfahamu zaidi, mfikishie sadaka hii, mfikishie zaka hii ili ikamliwaze. Ikiwa huna na hujui, humjui, nenda kwa maimamu.
Nenda kwa walimu wa madrasa, wale ambao wanawajua zaidi watu wao, hakika kabisa zile zaka zitafika kwa wale wanaostahili. Lilasafi shadid, leo tunatoa kwa sababu wajibu kuondoke bila ya kuzingatia haya, ndugu zangu. Lakini jambo lingine, watu wanatoa kinyume na kiwango. Zaka, ndugu zangu, ni sadaka yenye kiwango maalumu. Leo tunaambiwa saa kwa kipimo cha kawaida kilo 2.5 mpaka kilo 3. Hebu angalia, mtu anajua chakula basi hata kilo 1 anachukua anapeleka, kilo 1.5 anajua akatoa zaka, kumbe katoa sadaka kama sadaka nyingine. Ya kuzingatia katika zakatul fitri, hakikisha kile kiwango unachokitoa ndugu yangu Muislamu kiwe kiwango kilichowekwa maalumu, sio chini ya pale, ndugu yangu Muislamu. Lakini jambo lingine, kuchelewesha zakatul fitri au kuwaisha sana. Mtu anatoa 20, anatoa 19, lile lengo la kuwastarehesha na kuwapaliwazo wale ndugu zetu linakosekana. Tutoe wakati uliokuwa bora, wakati mchache kabla ya swala ya Idi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi, jua likizama tu Ramadhani ya mwisho tukimbilie tutoe zakatul fitri kwa wingi. Lakini pia nidokozee hapo hapo, zakatul fitri ni chakula ndugu zangu, lakini hakuna ubaya kwa kiwango cha chakula ukakigeuza kuwa pesa kisha ukakitoa kwa mahitaji ya sehemu husika. Tunajua kuna kauli arraji ya chakula, lakini bado wapo maimamu akiwepo alimamu Abu Hanifa amejuzisha swala hili la pesa. Wapo maimamu muasirina wa zama zetu wamelijuzisha swala hili la pesa. Ikiwa sehemu kinachohitajika zaidi ni chakula, basi tutoe. Ikiwa sehemu kwa namna ilivyo vyakula vimekuwa vingi vimetolewa, mtu anapata chakula lakini hata cha kununulia mboga hana, kuni hana, basi pia tuangalie namna ya watu hawa, tusibaki na msimamo mmoja chakula peke yake. Inafikia wakati utampa mtihani yule aliyepokea, ana kilo zake 9, anapanga hesabu ya kuuza mchele mwingine ili apate kuongezea vile vilivyopungua. Tuyazingatie haya ndugu zangu Waislamu. La mwisho na kuzingatia kabisa ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe tunakwenda kuifanya ibada hii kwa sababu ni lazima ndugu yangu. Usipofanya na una uwezo unapata dhambi, lakini unakosa zile hikma za zakatul fitri, lakini unakosa ile faida ya kutakaswa na kusafishiwa ile funga yako ndugu yangu Muislamu. Kaifa nakhtimu siyamana, vipi tunahitimisha funga zetu? Tulie na Mungu akubali yale matendo tuliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuweke nia iliyokuwa thabiti kabisa kwenda kuitekeleza ibada hii, na pia tumwombe Mungu aikubali na ayazibezibe yale maraka na matobo matobo ya funga zetu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe haya tuliyoyasema katika moyo wetu na masikio yetu, tuyafanyie kazi na ayajaze katika mema yetu. Ibadallah, ittaqullaha min sama'i lahu wa fuduli al-khabar wa sallu ala man salla alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu.